Pia vile vile nimshukuru ndugu Waziri wa Sanaa na Michezo Bwana Mwakyembe. Ningependa na wewe nikukaribishe angalau wasalimie Watanzania wenzangu.
Kwanza nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuwa waziri wa michezo, nafasi hii kwa zaidi ya mwaka mmoja, na kusisitishia Mheshimiwa Rais sitokuangusha kamwe. Ila Mheshimiwa Rais, kwenye wizara yangu kuna baadhi ya mambo machache tu yanakuwa yananitatiza sana, na katika kuyafuatilia nimeshindwa kupata utatuzi wake. Changamoto zenyewe kubwa ni kama tatu au nne hivi, Mheshimiwa Rais. Nilifuatilia kwenye michezo kuhusu wale wasanii wa Bongo Flava, nikasikia uou. Katika kufuatilia kwenye maneno ya tafsiri sikupata majibu. Ningeomba Mheshimiwa Rais leo kwa kuwa upo wewe mwenyewe utolee ufafanuzi vizuri kwa hawa wananchi. La pili, Mheshimiwa Rais, nilikozunguka kote huko kwenye ziara zangu, kuna kitu kimoja anasikia kibamia. Bado sijajua ni nini mwanaume anakibamia, sijaelewa. Mimi kwa tafsiri yangu najua kama ni kiungo cha mboga. Na mpaka sasa nimejaribu kutafuta utatuzi wake nimeshindwa. La tatu, Mheshimiwa Rais, mwanaume mashine. Nao nimelifuatilia nimeshindwa kufika mwafaka. Leo naomba wafafanulie vizuri hawa wananchi wa Tanzania wapate kujua. La nne, Mheshimiwa Rais, nadhani litakuwa ni la mwisho, kibenteke. Nayo kwenye tafsiri ya lugha ya Kiswahili kibentain, samahani Mheshimiwa Rais, kibentain kwenye tafsiri ya Kiswahili nimefuatilia nimeshindwa kupata tafsiri zake. Naomba basi Mheshimiwa Rais pende kuwafahamisha vizuri hawa wananchi wapate mwanga wa maendeleo.
Asante sana ndugu mheshimiwa kiongozi mwenzangu wa sanaa na michezo ndugu Mwakyembe. Lakini pia vile vile ninaomba nikuachie hili agizo ndugu Samia Hassan Suluhu, ninataka uende ukalishughulikie hili swala. Jambo la kwanza ninataka ukakae na mawaziri. Naomba nikupe agizo ndugu Samia Suluhu, uende ukakae na baraza la BASATA wanipe maana maalum ya neno kibenteni, wakupe tafasiri yake vizuri,
Sawa mheshimiwa.
wakupe tafasiri ya neno kibamia, na walioimba mwanaume mashine nataka wakakupe tafasiri yake vizuri.
Sawa mheshimiwa.
Lakini pia vile vile ninaomba ndugu Waziri wa Sanaa na Michezo uende ukalizungumzie hili swala. Wanaoimba kwamba mwanaume mashine, naomba nitoe agizo. Mwanaume nataka akafanye kazi, mwanaume ninataka akawe na mipango, mashine waiachie mahindi. Na wanaoimba wowowo, mbona kuna wasanii wengine hawaimbi wowowo na kwa bahati nzuri hawajabarikiwa hata hizo wowowo wanazoziimba, kina Maua Sama, kina Reisi na wasanii wetu hawa kina Ebitoki hawana hata wowowo. Sasa mkisema kila mtu lazima awe na wowowo, hawa wenzetu wataipata wapi? Kwa hiyo ndugu yangu, naomba ukatoe hilo agizo, walishughulikie kwa haraka sana. Nadhani mtashikamana na kiongozi mwenzangu hapa ndugu Samia kwenda kulitutoa kwa